E bana, mambo vipi mpenzi mtizamaji wa MeX TV Online? Bana, hapa ndo unapata exclusive trending story zote, unapata exclusive interview, na leo kwenye exclusive interview tuko na Ngunash msanii. E bana, mambo vipi Ngunash?
Shwari sana.
E bana, naona umependeza sana. Hivi nani ambaye anahusika katika swala la kukupendezesha?
Ya kupendeza ni kusponsor nguo au kufanya nini?
Unajua kila mtu anaweza kuwa unani unajivalisha mwenyewe ama kuna mtu ana
I love fashion. Alafu mimi pia nina duka la nguo. So najivalisha mwenyewe na navaa kile ambacho najisikia kuvaa, ambayo naona nipendeza.
E bana, Amor ama Mi Amor ambao ndo ngoma ambayo umeachia juzi hivi.
Yeah.
Vipi ilikuwaje maandalizi, ilikuchukua muda gani hivi kupata idea na unaionaje mapokezi yake kwa wadau?
Mapokezi yake ni mazuri kwa sababu it's something which yaani ni kitu ambacho hakuna mtu mwenye alikuwa amekitegemea, unaona? Kwa sababu ukiangalia mdundo wenyewe ni tofauti na Kiganjani ama na Koko ambazo nishawahi kuzitoa kitambo. Kwa hiyo it's something new ambao yaani ni kitu ambacho nakiona kinafanya kazi, ambao kuna vitu vingi vinakuja katika mtindo huu, unaona? Ambao naona pia inafanya kazi vizuri.
E bana, katika posti zako za nyuma kulikuwa kuna tags ambazo mimi nilikuwa nikiziona, sasa hivi sizioni tena. Zilikuwa ni tags za hashtag za Sweng Nation. Mimi sikuwa najua kwamba either ni kitu ambacho kilikuwa kinakaa kiaje hivi.
Hamna, Swing Nation ilikuwa ni group ya wasanii tofauti tofauti. Tukisema wasanii hapo kuna madansa, kuna nini, as long as concerning art. Sasa tulikuwa tumejiunga wasanii tofauti tofauti ndio tukaform Swing Nation. Unaona? Lakini sasa unajua grupu, yani kama vile grupu ndo mnaanza alafu nyote mjifanye mnaweza ama mnajifanya kwamba wajuaji hamwezi fika mahali, unaona? Kwa hiyo mimi nilitoka Swing Nation kwa sababu yani niliona tu kuwa mimi kama mimi na nipate timu ambao wako serious ama wapo tayari kufanya kitu ambacho watajisogeza mbele, nizidi kuendelea mbele kuliko kukaa pale kwa as in, yani kukaa kwa group ndio inaeleweka, lakini kuna vile kwamba hata mtoto anaacha nyumbani anaenda kutafuta ili kwa ajili ya manufaa yake yeye mwenyewe kesho.
Kwa hiyo haikuwa kitu ambacho pengine ni gang ambayo iko na management ama
Hapana, haikuwa na management. Swing Nation ilikuwa ni ina consist mambo na vijana ambao wamejiamua kwamba sisi tunaweza na tuko na vipaji, tukaja pamoja na tukaform Swing Nation.
bwana, kuna hili swala la unyanyasaji wa wanawake, wasanii wa kike ama mamodo ama mtoto ambaye anajihusisha na sanaa mwanamke. Kwa hiyo wanaume hasa maproducer, wasanii wa kiume na pia mamanager huwa wanachukulia advantage sana swala kama hili, inasemekana. So sijui kama jambo kama hili lishai kukukuta, labda lazima ufanye hichi ndo hichi kitokee.
Naelewa kwa sababu hiyo ndio challenge kubwa ambayo tunapata kama wasanii wa kike especially in Mombasa, ambao unapata kutongoza ni kawaida. Wewe ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume amekutongoza, hiyo ni jambo la kawaida. Alafu mtu kukutongoza inategemea umejirepresent vipi kwake. Kuna watu wengine ambao labda kwa mfano vile hana pesa ya kurekodi, unaona? Anasema sasa kama mimi sina pesa labda naweza tumia mwili wangu kuilipia ile audio ama kufanya nini. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine pia yaani zile challenges ambazo sisi tunaziface inabidi unakubali kwa sababu unataka kujijenga ama kujifikisha mahali ambapo wewe mwenyewe unajisikia kwamba yaani lengo langu ni kufikia hatua fulani. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu viko and it's something normal. Kwa hiyo wewe mwenyewe ujue ni kitu gani unachotaka katika industry ya muziki na unafanya muziki kwa ajili gani. Unajua kuna watu wengine ambao wanafanya muziki kwa sababu ni kazi, kuna wengine wanafanya muziki kwa sababu yaani anaimba tu na ndio hivyo. Unaona? Kwa hiyo inategemea lengo lako ni gani. Kama wewe upo serious katika muziki, basi hili utaliona tu kama challenges za kawaida zile, kwa sababu hakuna mtu atakulazimisha umkubali, umeelewa? Ama yeye hata kulazimisha ati ufanye hivi na hivi na hivi. Na naamini muziki upo, hata leo akikataa ama wewe ukimkataa akisema kwamba basi sikurekodi tena, ishanitokea, lakini mwisho wa siku lazima ujue kwamba muziki haukimbii. Hata kama ni 5 years to come, utarudi tu kwenye muziki, lakini kwa njia inayostahili.
Wanaume huwa wanahonga sana katika mapenzi, hasa kwenye watoto wazuri wazuri kama nyinyi. Ni kitu gani ambacho ushawahi kuhongwa kikubwa lakini ukakausha tu, yani
Kuongwa kimapenzi?
kuhongwa kivyovyote vile lakini bado ukakausha tu katika swala ambalo ilikuwa kwa mchongo ukamilike?
Sidhani kama kungekuwa na mchongo kukamilika ningehongwa.
Kwa sababu yani point yangu ni huwa napenda mtu straightforward. Si lazima unihonge ndo upate kitu. Umeelewa? Yani jieleze kwa undani wako. Umeelewa? Si lazima utume pesa yako ama unihonge ndo ufanikiwe kupata kitu. Umeelewa? Si kila kitu lazima uhongwe ndo nini watu ndo yani ukubali mtu ama something like that.
Bana, safari zako za Uganda na Tanzania zilikuwa nyingi sana nyuma hapo kabla corona ianze kusumbua sana dunia. So tunahitaji kujua ama kuna mtu anahitaji kujua labda huwa unaenda kule kibiashara ama huwa unaelekea kule kwa shughuli gani labda?
Naenda kibiashara na pia naenda kusoma mziki. Ukipata mziki sana ambao watu ambao wako serious ni wabongo, wanafanya mziki kama kazi. Kitu kidogo kwao wanaona kikubwa. Unaona? Wanachukulia mziki yani ni kama vile katika jamii kama wewe si mwanamuziki basi ni kama vile huku kwetu kama wewe hujasoma. Umeelewa? Yani it's something serious. Ndio maana unakuta wale wako juu kimziki kuliko sisi huku. Kwa hiyo napenda kule kuangalia wanafanyaje. Je, tofauti wao na sisi uko wapi? Je, linafanyaje? Yani ndo unajua pia ukikaa karibu na wao unaelewa zile njia ambazo wao wanatumia kufikia kule ambako wamefika. Alafu pia mbali na hivyo mimi niko na duka langu liko maeneo ya Mtwapa Posta, ambalo katika lipo na hiyo page yake ya Instagram ambayo ni Nash Collection. So huenda kuchukua mzigo pia kule kuja kununua, kuja kuuza huko.
Bana Ngunash, ulikuwa uko na ukaribu sana na CMA ambaye ni msanii mwenzako.
Yeah.
Bana, huu karibu wenyu tena hatuoni ukiwa kama zamani vile, labda kuna chochote ambacho kimetokea, labda
Hapana, sema siku hizi yuko Nairobi, so mi niko Mombasa, so unakuta tupo sehemu tofauti tofauti.
mnaongea lakini
Tunaongea.
kwa sababu unajua watu walikuwa wamezoea kila kitu mnafanya pamoja, lakini kwa sasa hivi naona kwamba haiko kama zamani.
Hamna, kuna muda unakuta mupo like you used to be good friends or maybe you still good friends, but kuna maisha pia, kila mtu anaenda kutafuta. Unaona? So yeye yuko Nairobi, mimi niko Mombasa, so distance pia.
Kwenye masuala ya kolabo, mtu ambaye anahitaji kufanya kolabo na wewe ama wewe unahitaji kumshirikisha mtu fulani, huwa unazingatia nini hasa katika masuala kama hayo?
Kipaji na bidii ya mtu.
Na kuna watu wengi sana sasa hivi wanatayarisha album. Ushawahi kufikiria swala kama hilo labda?
Yeah, nishawahi kufikiria na maybe soon naweza kulifanyia kazi, but not that soon kwa sababu kuna vitu vya kuzingatiwa before nifike stage ya kutoa album. But nishawahi.
Oh, kwenye mziki kuna matapeli wengi sana. Wasanii kuna kipindi mnafika, kuna mahali unatapeliwa. Ushawahi kuingia katika mtego pengine wa matapeli?
Kutapeliwa kwa aina gani labda?
Kutapeliwa kimziki, labda kishow, manager kwenda kupiga show, labda promoter, issue kama hizo.
Vitu vya kawaida hivi. Yaani ni vitu vya kawaida, alafu pia mwisho wa siku vinakukuza. Unajua huwezi fikia kule before ufikie huku. Hata wale unaona mastaa wameanzia huko. Kwa hiyo yani it's something normal. Si, yani ni vitu vya kawaida ambao hata yani ni kawaida tu. Kwa hiyo mwenyewe tu ushakuwa hapo basi.
Na kutapeliwa mitandaoni pengine labda ushawahi kutapeliwa?
Mara nyingi hata juzi tapeliwa jamaa alinitumia 500 ya token akaniblock. Kwa hiyo ni kawaida.
Okay, Ngunash, kuna video fulani ambayo ilitoka juzi kati hapo, uliweza kuipost kupitia kwenye ukurasa wako. Ikionekana kwamba mpo kwa Governor Joho, ukiwa na wasanii wenzako pale, hasa mkiangalia video yako. Hiyo mlikuwa mmepelekwa pale na mchongo gani na iliendaje yani?
Ilikuwa ni wasanii kadhaa walikuwa wamechaguliwa na governor, ambao ilikuwa msanii wa kike na wa kiume alafu na mwenye ambaye hajiwezi. So tukaenda pale, wa kike ilikuwa mimi, Susumila akarepresent upande wa wanaume, alafu kulikuwa na Vincent Honest Boy, yeye ndo alirepresent upande huu mwingine. So ilikuwa ni kutengeneza video ama kutengeneza content ambayo inaonyesha kwamba ni maendeleo gani ambayo gavana wetu ameleta katika wasanii. Kwa hiyo wakaita kadhaa, sisi tukaenda tukapresent, tukatengeneza video.
Alafu tunaona kwamba siku hizi upo kubwa sana, Kubwa Studio, yani uko most sana Kubwa Studio. Hii ni management ama inakusimamia kivipi, ama ni record label ama inakusimamia kivipi?
Hapana, siko signed under Kubwa Management, na yani ni zaidi ya management. Yani ni watu ambao ni wananiamini, ama wamekuwa wakiniamini muda wote tangu nilipoanza, tangu Kiganjani mpaka saizi. Wamekuwa na mimi pale ambapo nahitaji ushauri. Kubwa amekuwa mtu wa kwanza kunishauri kwamba fanya hivi, ama kunikosoa kwamba ulichokifanya sio hivyo, ulikuwa ufanye hivi ama unapaswa ufanye hivi. Kwa hiyo ni watu wangu wa karibu, yani ni kama tu familia imekuwa.
Ni kitu gani ambacho ushai kukumbana nacho hasa comment za shabiki, pengine comment ya shabiki kwenye mtandao wa kijamii ushakutana nayo lakini ikakukera sana kwenye mtandao wako wa kijamii?
Sidhani kama nishaipata, yani sidhani kama naweza pata comment yanikere, kwa sababu mwisho wa siku yule ni shabiki wangu. Alafu mimi I'm so sensitive. Mtu akicomment kitu yoyote kibaya ama akicomment kitu ambacho kiko opposite na venye ambavyo nime expect, huwa nakuta like kwa nini amesema hivi? Nataka kujua kwa nini amesema hivi. And huwa naheshimu maamuzi ya mtu. Huwezi mlazimisha mtu, ama kwa mfano umetoa ngoma yako kwamba hiyo mbovu, hata afadhali ile uliotoa. Afu wewe unakuja pale unamjibu vibaya, hamna. Kwa sababu mwisho wa siku yeye kaona hivyo ni mbovu. Unaona? Kwa hiyo ni wewe uhakikishe kwanza unaichukua ile kama challenge, ujue next time utengeneze ngoma mbovu. Kwa hiyo unakuta tu ni kama kawaida, ni challenges ambazo tunakumbana nazo, but hatufai zitukasirishe, zinafaa tuzitupe changamoto tu ya kufanya bidii.
Ushauri wako kwa wasanii ambao wanaanza kwa sasa hivi?
Wasanii ambao wanaanza, mimi naomba kwamba uvumilivu, alafu heshima. Alafu before ujiingize katika muziki lazima ujue lengo lako ni gani. Ukishajua lengo lako ni gani, ujue muziki. Kuna wengine wameingia kwenye muziki hawajui muziki unalipaje. Wanajua tu mimi nikisha rekodi, nikishaweka ngoma yangu kwenye simu yangu mwenyewe nikishasikiliza basi nishatosheka. Lazima muziki ukulipe. Lazima utoke kule nje utafute connections. Unaona? Kwa hiyo muziki yani kwa msanii ambaye anaanza ni kitu kikubwa sana ambacho yani si kitu ambacho cha kufanya achukue kitu simple. Kwa hiyo ni uvumilivu, kumwomba Mungu, awe na kipaji cha kweli, kufanya research pia, kwa sababu ukiangalia muziki ni kama it's a game. Unaona? Mwenye ambaye anafanya bidii na uwezo mkubwa ndo anafanikiwa. Kwa hiyo na wewe inabidi uangalie ni kitu gani ambacho mwenzangu yuko juu ambacho yuko nacho mimi sina. Unaona? Kwa hiyo ni hayo tu, as in heshima, kuomba Mungu, kipaji pia na kufanya research kwa sana. Hiyo ndo naweza kuwa ushauri wangu kwa wanaoingia.
Bwana, interview imeletwa kwako na 333 Collection. Bwana, hapa huwa ndo unapata viwaro vikali vikali, pamba kali ambazo unazihitaji. Nyuma ya kamera ni Isa Kaka, unaweza kumfollow pia kwenye Instagram account yake @IsaKaka. Unaweza kum add pale Facebook pia Isa Kaka na Nali Yaka.